Wakala wa Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA umewataka wananchi kubadilisha mitazamo yao na kuchagua majina ya watoto wao mapema kwa kuwa huduma ya utolewaji wa vyeti imesogea katika kila hospitali kubwa na hivyo kurahisisha upatikanaji wa vyeti kwa watoto pindi wanapozaliwa. Kufuatia huduma hiyo, utolewaji wa vyeti kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 umefikia asilimia 38 kutoka asilimia 9, huku mkoa wa Iringa ukiongoza. Estabela Malisa anatueleza zaidi.
Kwa sasa mikoa 11 ndio ina mifumo rasmi ya usajili wa watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wanapatiwa cheti kabla ya kuondoka wodini. Miongoni mwa hospitali hizo ni pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili na Amana, Mwananyamala na nyinginezo mikoani zenye hadhi sawa na hizo, japo changamoto iliyopo ni wazazi wengi kutoandaa majina ya watoto wao mapema.
Watu wanaenda wanajaza kabisa fomu zile, lakini anakwambia subiria kwanza, sijapata bado jina. Kwa hiyo ukienda Muhimbili kuna fomu nyingi watu wamejaza, lakini hawajarudi kuja kuchukua vyeti vyao, na vyeti vingine vimeshatolewa lakini mtu hajaja kuchukua. Ukienda Amana vivyo hivyo, unakuta kuna mafomu watu wamejaza, lakini mtu aliondoka kwa sababu anasema mpaka sijapata jina. Kwa hiyo tunapenda kuhamasisha watu, huduma zinaposogea na sisi basi tubadilike mitazamo.
Hapa ni katika hospitali ya Taifa Muhimbili, huduma ya usajili na utolewaji vyeti inaendelea, ambapo mama anapatiwa cheti cha mtoto wake hapo hapo kabla ya kutoka wodini, na hii ni kutokana na kujiandaa na jina mapema.
Mimi labda kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza, unajua nikawa ile nachanganyikiwa, yani mimi lazima uandae jina kabisa, afu ushaandaa jina la kike na la kiume yote nishaandaa, ndo maana ikawa hivyo.
Dhana potofu mkoani Iringa ndio inawafanya wazazi kwa kiasi kikubwa kutoandaa majina ya watoto wao mapema.
Wazazi wana hiyo imani kubwa sana yani. Kusema kwamba ukimpa mtoto jina wakati hajazaliwa ni kama unamuombea mabaya kwamba mtoto hajazaliwa. Lakini mimi nadhani hiyo ni haipo kabisa. Yaani wazazi waondoe hizo imani.
Tatizo lililosababisha nilikuwa sijajiandaa jina na baba yake bado hajatoa jina.
Kwa watoto wenye umri wa miaka 5 hadi 18 wenyewe kupata fomu za kusajili mashuleni, na usajili unafanyika ndani ya siku 4 endapo taarifa zote zitakuwa zimekamilika ipasavyo. Hatua hii ya usajili pindi mtoto anapozaliwa na mashuleni itapunguza msongamano mkubwa uliokuwa katika ofisi za RITA makao makuu, ambapo mzazi alilazimika kumchukua hata mwezi, wakati mwingine kufanikiwa usajili kutokana na sababu mbalimbali. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.